Dada.
Nishachoka wewe.
Ni yule yule wa kusmata. Nipo na Nguto sasa. Hawataamini. RTJ Nguto. Sikia. Yeah. Wefanya fanya.
Vipi mama umenitoa huko?
Au tukae. Kae.
Mama, mimi na safari zangu na haraka zangu, na haiwezekani tu nikae.
Sasa kwani kuna shida gani?
Bana kaka, tutaongea siku nyingine.
Yani umesikia? Mimi nilikuwa nakukimbilia wewe.
Mm.
Sawa bwana, nimekukimbilia wewe, kuna vitu inabidi tuongee. Umeona?
Vitu gani hivyo?
Na nimekuona tangu kule, mwendo wako unaotoka nao kule mpaka unafika huku.
Joto.
We kuna jua. We kuna jua dadangu.
Niambie kakaangu.
Cha kwanza bwana, mimi nisiwe mnafiki.
Mm. Mm.
Umebarikiwa dadangu.
Asante.
Umebarikiwa. Una nguo nzuri ambayo ukivaa inakaa. Umeelewa? Inakaa kwenye kila kitu, inakaa kwenye formula kiasi kwamba ukitembea hivi mwendo wako unakuwa madaha kabisa.
Wewe nawe bwana.
Wewe una vitu, haki ya Mungu, wewe una vitu. Nikasema kabisa yule dada acha nimsimamishe.
Mm.
Mimi ni mtoto wa kiume. Mimi naona. Sawa bwana, kama mtoto wa kiume naona na nimependa, kwa nini nisimsimamishe mtu tuongee?
Ai, we kaka bwana, eti umependa. Umependa nini?
Alafu sasa kitu kingine dadangu, umejaliwa una baby face.
Mm. Ah.
Safi kabisa mali zao. Yaani sura imetulia pahala pake.
Bana.
Amini. Na mimi nilivyoona, kwa sababu mimi nimeanza kukuona nyuma.
Mm.
Nilivyoona from behind, nikajua kama nyuma kunakuwa kuzuri, mbele kunakuwaje kubovu.
Mm.
Umeona hapo eh? Yani kama nyuma tu kuzuri, mbele kunakuwaje kubovu. Na Mungu si asumani, mpaka unageuka hivi.
Mm.
Naona kabisa malaika huyu hapa.
Ai, kaka bana.
Umesoma?
Sema hivyo, mimi naona aibu bana.
Usione aibu bwana. Mimi nakupa sifa zako. Kweli tena mimi nakupa sifa zako. Umebarikiwa kiasi kwamba Mungu amekupendelea wewe, kakuongezea hadi nyama nyingi. Anaona aibu eti.
Bana.
Kakuongezea nyama nyingi. Nyama hiyo hiyo kwenye magari hiyo wanaitaga mende.
Mende.
Mende ile fuso kubwa ile iliyojaa mchanga. Hiyo ndo anaita mende. Bila shaka wewe utakuwa mtoto wa mwisho.
Yes, umejuaje? Mimi ndo mwisho.
Nimeona videko na mapozi. Yaani wewe mwili wako umekaa kudeka deka fulani yani
Eh.
sasa dadangu, unaitwa nani vile?
Mm. Naitwa Momo.
Momo.
Mm.
Jina tu lenyewe limetulia, halina herufi nyingi. Jina limekaa pahala pake, Momo. Umeona?
Mm.
Yaani Momo, yaani vitu fulani vilivyozidi.
Mm. Momo.
Momo.
We kaka bana.
Wakina Mo Dewji, wakina Mo nani, yaani vitu fulani vikubwa. Mimi labda nikwambie tu lengo langu la kukusimamisha. Lengo la kukusimamisha hapa dada yangu, nikuambie tu ukweli, nikueleze alokuwa moyoni.
Mm.
Umeona bwana?
Nimefurahi. Mm.
Kwa sababu sisi ni binadamu.
Mm.
Tunapokuwa binadamu kuna vitu tunaona na tunapoona tunatamani.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kama mimi nilivyokuona nimetamani. Umeona bana? Na nimesukumwa kukufata wewe nikuambie vitu ambavyo vinaweza vikawa faida kwetu sisi, au vinaweza vikawa faida kwako wewe vikakupushi ukawa mbali.
Mm.
Umesoma eh?
Mm.
Kwa jinsi ulivyo dadangu.
Mm. Alafu unajua ni mimi nipo single.
Upo single?
Eh, sina mahusiano, nimetoka tu juzi kuachika na kama wiki sina, nipo single, mimi sina mwanaume, sina mpenzi.
We. Upo single? Masiala bwana. Kweli?
Mm.
Yaani jamani urembo wote huu na fuso kama hivyo jamani, hajajitokeza mtu yoyote?
Ah, hakuna hata mtu alojitokeza.
Safi. Safi.
Labda wewe ndo umenisimamisha.
Mimi ndo nimekusimamisha.
Mm.
Safi.
Yaani kama upo single ndo kitu ambacho kinaweza kikawa besi kikaenda kukafanya wewe ukatajirika.
Kweli.
Sasa umeona dadangu plani nilotaka ni nani mimi?
Una hela nyingi eh? Mm.
Ah, mi sio kama nina hela, mi hela zangu hizi hizi tu za madafu.
Umeniambia natajirika.
Wewe utatajirika vipi? Ndo paka nikakwambia ambako nataka nikwambie ya moyoni. Ujue dadangu, mimi nilivyokuona nikaona kabisa wewe hapo ni hela.
Mm. Mm.
Umbo lako nini, jinsi ulivyo, ukisema kabisa wewe unaenda unakaa mgahawa wowote, nani aje kununua chapati? Hebu niambie, umesema wewe umeenda umetulia kwenye mgahawa hivi, nani aje kununua supu? Umesema umeenda umetulia kwenye mgahawa wowote, nani aje kununua maandazi? Kwa hiyo nikasema hivi, huyu dada cheki jinsi alivyokuwa na matipwatipwa. Hebu fikiria yale matipwatipwa yakawa yanapita mgahawani, yanaenda kushoto, yanarudi kulia. Nani aongezi chapati? Umesoma hapo eh? Kwa hiyo mimi nilichotaka,
Umeanza vizuri, unakuja kuharibu mwishoni.
mimi nitaka nikushauri dadangu, kama una ajira jaribu hiyo ajira ya nanili. Umeona hata baa wengi wanaweka wahudumu fulani wazuri, wahudumu fulani wanaovutia kiasi kwamba watu waendelee.
Yaani umeanza vizuri, umekuja kuharibu kama mte baba.
Hiyo fursa. Aya, poa, wewe umeenda kuomba kazi mgawani, nani bosi gani anakunyima wewe kazi?
Fursa gani? Kwa hiyo kaka, umenisimamisha mimi hapa kuja kuniambia masuala ya kupika chapati na supu, si ndio?
Yaani ushauri, ukifanya hiyo biashara, haki ya Mungu.
Yaani mimi nikajua nimepata mwanaume labda kukaa single kote kule toka nilivyoachika. Kumbe mwanaume mwenyewe ndio alinishauri mimi niuze chapati.
Mgawani hawezi wakaja watoto wa kike tupu. Kuna wanaume mafundi ujenzi, kuna wanaume wale ambao mabodaboda, kuna wanaume wengine wanazurura zurura tu ovyo.
Sasa wewe, mimi niliomba unishauri. Eh? Kwa nini umenipotezea muda wangu wote hapo? Mimi najua nimepata mwanaume kumbe kijanaume.
Sasa jamani, kumshauri mtu tena paka mi nimekuona nilivyoona nikaona huyu dada ana umbo fulani limekaa kimama ntilie, kwani mi kuja kukushauri wewe kuna shida gani?
Wewe bwacha sala uko mimi umbo langu limekaa kimama ntilie. Wewe unanichukuliaje wewe? Eh? Unanichukuliaje wewe kaka? Unanichukuliaje kwanza?
Mi sio kama nataka ugomvi au.
Sio ugomvi, inawezekana unisimamishe huko niambie maneno mazuri afu unakuja kunibadilikia mwishoni. Mimi nakwambia na shida ya mama ntilie mimi. Unavyoniangalia hivi mimi uniangalie.
Umeona hivi?
Naweza nikapika chapati mimi?
Nani hajanunua nanili?
Naweza? Eh? Au wewe sio mwanaume lijali wewe? Eh? Sio mwanaume lijali. Hivi unavyoniangalia mimi ni wa kupika chapati.
Yaani umeona jinsi mbombwe zako hivi zifanye hivyo kwenye biashara yako. Nani hajanunua wali maharage?
Mimi sitaki kupika hizo chapati na kutaka wewe.
Na?
Eh. Wewe umeniambia una hela, wewe utapata hela.
Hela unapata. Yaani ukisema ufocus hivi uangalie mambo ya jinsi ulivyo na nini, hela unapata.
Basi nilipe muda wangu uliopoteza.
Mimi sina hela dadangu, mimi kwa watu wa ushauri.
Wanaume wengine ovyo, yaani heshima zako hapo unaanza kunishauri mambo ya kupika chapati. Tena siku nyingine ukome na ukome tena usirudie. Ukikutana na watu kama sisi tunatakiwa tuheshimu. Tutakuja kukutia kelele za mwizi wewe.
Umeona kama hivi? Nani hajanunua maji ya baridi?